Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni muda mwingine tulivu tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana habari motomoto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Lakini nikumbushe tu kwa ndugu yangu ambaye umekuwa na sisi toka hapa tunaanza Fety Media mpaka hapa tulipofika. Tunakushukuru sana, tunakupenda sana na kuomba uendelee kuwa na sisi kwa sababu hutokuja kujutia kutuchagua Fety Media. Tuna mengi ambayo tunaandaa kwa ajili yako, kwa ajili yenu wadau wetu wa Fety Media. Nikumbushe kusubscribe kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe na kutani on notification ili kuendelea kupata habari zetu moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni katika muda uliokuwa sahihi kabisa. Mambo ni mengi sana huku. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news, lakini bila kusahau kwa ndugu zangu wale wadau masuala ya siasa. Hapa ndo mahala pake, hapa ndo nyumbani kwake. So hakikisha unakaa na sisi sambamba kabisa kuendelea kujipatia habari hizo za mikasa na siasa. Kama ujuavyo, tuko katika msimu ambao tunaenda kwenda kwenye amsha amsha. Ifikapo mwezi Agosti, basi zile amsha amsha, kile kipyenga cha masuala ya siasa kuchangamka zaidi pale kampeni zinaanza, basi mambo ni mengi sana. Yupi kaenda wapi, nani kapita, ni mambo ni mengi sana. So hakikisha unazidi kukaa karibu na sisi kuendelea kujipatia hizo habari moto moto. Nisichukulie muda wako mwingi sana, kubwa kuliko kwa siku hii ya leo linatokea pale katika Kings Music, lebo ya mfalme mwenyewe Ali Saleh Kiba almaarufu Alikiba. Ni baada tu ya wao ngoma ya msanii wetu pendwa huyu Alikiba kushushwa katika mtandao wa YouTube, lakini this time around mziki umepandishwa na madai ambayo yalikuwa yanadaiwa kwamba ndio zilikuwa sababu ambazo zilifanya mziki huo kushushwa, basi amepata kuwekwa wazi sababu ilikuwa ni nini mpaka kupelekea ngoma hiyo kushushwa katika mtandao huo wa YouTube. Lakini pia nikumbushe, hii si mara ya kwanza kwa msanii wa Bongo Flava kutokana na huko nyuma kumekuwa na wasanii wengi mbalimbali ambao pia washapitia changamoto hizo za ngoma zao kushushwa kutokana na kesi mbalimbali za watu kujiibua na kuzungumza wao ndio wamiliki halali, kwa wanakuwa na ripoti account kwamba huyu mtu hii ngoma ambayo ameachia haina umiliki halali wa majina yake na vitu vingine kama hivyo hapo. So Alikiba alikuwa ameachia ngoma inayokwenda kwa jina la Ubuyu, ni ngoma ya Madha Singeli, ngoma nzuri, watu waliipenda, watu waliruka nayo na watu wengi wakaisifia. Lakini kama unajua bwana, katika msafara wa mamba pia kenge huwa hakosekani. Kuna waliosifia, kuna walioiponda ngoma kama ngoma, kuna waliomponda Alikiba kwamba design kama ana lose direction, yani katika upande huo wa ngoma za Singeli kidogo angekuwa ameachana nazo. Kwa namna moja au nyingine ni kama ni ngoma ambazo kwake yeye haendani nazo kabisa. Lipi limetokea? Basi wacha nikusomee au ni summarize hiki kitu ambacho Kings Music wamekiandika dhidi ya ngoma yao kuondolewa, lakini sasa kurudishwa haraka zaidi ili wadau na fans wa Alikiba wazidi kuenjoy mziki mzuri huo. Kutoka wapi? Kutoka kwa msanii Alikiba. Umeona eh? Bana, Kings Music wameandika hivi katika ukurasa wao wa Instagram. Hiyo ni official page ya Kings Music. Wanakwambia tunapenda kuwajulisha rasmi kuwa video ya mziki Alikiba Ubuyu ambayo awali iliondolewa kwenye YouTube kutokana na tuhuma za kimiliki za udanganyifu sasa imerudishwa kikamilifu kwenye jukwaa hilo. Wakaweka pale chini linki ya hiyo ngoma ili kama kutakuwa na access yote, basi wewe mdau fans wa mziki wa Alikiba ukliki uende ukatizame kwamba uone kweli imerudi. Then wakaandika uondoaji huo ulitokana na watu waliodhihirishwa waliotumia kwa makusudi vibaya mfumo wa kuripoti ukiukwaji wa kimiliki kwa kutumia majina ya uongo na madai ya uongo. Tuwe wazi kabisa, madai haya ya mtu wa tatu dhidi ya kazi yetu ya sanaa ni ya kushtua, ya uongo, kuhuzunisha na ya kubariki kabisa, na hayakubariki kabisa. Tunachukulia tukio hili kwa uzito mkubwa. Madhara yaliyosababishwa kwa upande wa biashara yetu na zaidi kwa msanii mwenyewe ni makubwa. Tukio hili si tu la usumbufu kwetu kitaalamu, bali ni shambulio la moja kwa moja kwa uadilifu wa kisanaa, uaminifu wa hazina yetu na maisha ya wasanii katika sekta nzima ya ubunifu. Tayari tumeanza uchunguzi wa kisheria na yeyote atakayebainika kushiriki katika udanganyifu huo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Ili si tishio kwa Alikiba tu, ni tishio kwa mfumo mzima wa ubunifu.
Pia ingawa ushindani ni jambo la kawaida katika biashara ya muziki, wanakwambia matendo ya hila kama haya hayapaswi kuwa sehemu ya tasnia yetu. Tunalaani vikali tabia hii, si kwa ajili ya kutetea Alikiba pekee, bali kwa niaba ya wasanii na wabunifu duniani, na hasa kwa kulinda hadhi ya muziki wa Bongo Flava na tasnia ya muziki na wasanii wa Tanzania. Kwa mashabiki wetu waaminifu, tunawashukuru kwa subira yenu, sapoti yenu imara na imani yetu katika nguvu ya muziki. Tunatoa pia shukrani za dhati kwa wote waliochangia katika kutatua swala hili kwa haraka na kwa haki, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Kwa heshima na shukrani, Kings Music Management. So wana Kings Music Management walipublish iko kitu hapo, lakini kubwa kuliko ni wao kuwapa onyo kali kwa wale watu ambao walikuwa wameshiriki kwa namna moja au nyingine kufanya udanganyifu huo, ili kuhakikisha kwamba wanapata kuishusha au kuiondoa ngoma hiyo ya Ubuyu video huko YouTube. Lakini vivyo wametoa onyo, lakini pia wanakuambia uchunguzi unaendelea. So kwa yoyote ambaye atabainika kwamba alihusika, basi sheria itafuata mkondo wake. Lakini pia wamesisitiza na kwamba si kwa ajili ya msanii wao tu Alikiba, lakini hii ni general katika industry ya music ya Bongo Flava Tanzania. Na kama nilivyokuambia kwamba si msanii wa kwanza huyo kukutana na madhila haya, kwamba kulikuwa na wengi tu ambao walikuwa wamepitia changamoto hizo, wanapandisha ngoma zao fresh tu, days after wanakuta ngoma imeshushwa, watu wameripoti na vitu vingine kama hivyo. So vitu vile ambavyo vinaonekana pia sometimes ni chuki binafsi za watu, sometimes ndo hao tu watu wanaamua kutaka kuhakikisha kwamba wana kudrop everything you doing. Kwa hiyo unajua haters huwa hawakosekani. Unaweza kufanya kitu kizuri, lakini mwisho wa siku likatengenezwa group la watu ambao wakienda kule wakiripoti la account YouTube as YouTube, wanakuwa wanaona mbona hizi ripoti zimekuwa nyingi sana dhidi ya hii ngoma, kwa hiyo wanaishusha. Wakiishusha moja kwa moja utaenda kutoa description kwa nini hao watu wana report na vitu vingine kama hivyo. So mambo ni mengi sana kwa upande wa Alikiba, lakini fortunately video ya Ubuyu imerudi katika mtandao wa YouTube katika official account ya Alikiba mwenyewe. Mambo yamezidi kuwa bulbul. So wafuasi, fans wa Kings Music, wa Alikiba, wapenda mziki mzuri, basi muende mkafuatilie mziki huo ili kuhakikisha kwamba pia mnazidi kupandisha chati mziki huo, kwa sababu ulivyotoka watu walikuwa wazidi kustream, kuangalia, na ilikuwa imeanza kushika numbers mbali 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 kubwa katika digital platform tofauti tofauti. Lakini baada ya kushushwa it means kwamba like inaanza mwanzo, umeona. Kwa ni juhudi pia zingine ambazo zinabidi zitumike kwa ajili ya kuendelea kupushi mziki wa msanii huyo Alikiba. Mwisho kabisa, wana industry ya Bongo Flava, jamani mpendane. Tunapokuwa tunatafuta hizi Grammy au tuzo kubwa kubwa au kwa katika nomination huko ya matuzo makubwa makubwa, basi hizi 8 self hate, hizi chuki binafsi, basi tuziweke mbali kuhakikisha kwamba tunataka zaidi kufika mbali, lakini sio kuanza kuharibiana sisi kwa sisi huku chini. Ni ushauri tu, tukutane wakati mwingine mahali hapa Fety Media. Nakupenda sana, bye bye.